Nashukuru Mungu sababu hata kupata nafasi mahali hapa, hata chini ya mtumishi wa Mungu Bishop Kanyaru kunipatia hii nafasi. Nashukuru Bwana. Bwana asifiwe. Kwa niaba ya wageni naitwa Mchungaji Rose, nimetoka pale Kagio na Kristo ni Bwana. Haleluya. Nashukuru Bwana sababu ya wale tulikuwa hapa jana, tuliongelea juu ya kushukuru Bwana, tukaangalia kule Bwana ametutoa, tukashuhudia kwamba Mungu ametutoa mbali na this is the far the Lord has taken us, na tuko na all reason to tell the Lord thank you. Bwana asifiwe. Si to appreciate our God once again sababu ametuwezesha kupatikana mahali hapa. Mwambie Bwana thank you Lord, thank you Lord. Tumwambie ni asante sababu ya neema yake. Tunamwambia ni asante sababu ya nguvu zake. Haleluya. Wapendwa, si kwa vile unajua sana, si kwa vile unajua kuweka familia yako vizuri sana. It has taken the mighty hand of the Lord. Bwana asifiwe. So kwa hivyo nashukuru Bwana sababu ya neema yake ambayo ameachilia juu ya kila mmoja wetu na ndiposa tumepatikana. Bwana asifiwe. Nataka tuingie katika tuongee juu how we can deepen our fellowship with Jesus. Hallelujah. Vile tunaweza fanya ushirika wetu na Yesu udumu zaidi na zaidi. Hallelujah. Ni mambo gani tunaweza fanya ili tuweze kuweka uhusiano wetu na Yesu ukae milele na milele. Bwana asifiwe. Tukiangalia in the book of John chapter 15, wengi wetu tunajua hiyo sana. John 15 ambayo inaongelea juu ya the true vine. Nataka tuende hapo katika kitabu cha Yohana 15. Najua Bwana atatubariki tukisoma neno lake. Bwana asifiwe. We thank you, Lord, because of your word. May you speak to us in a language that you shall understand. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, we give you praise. Amen. Tukasome. Biblia inasema hivi: I am the true vine, and my Father is the husbandman. Every branch in me that beareth not fruit, he taketh away, and every branch that beareth fruit, he purgeth it, that it may bring forth more fruit. Now you are clean through the word which I have spoken unto you. Abide in me, and I in you, as the branch cannot bear fruit of itself, except it abide in the vine. No more can you no, sorry, no more can ye, except you abide in me. Number 5, I am the vine, you are the branches. He that abideth in me, and I in him, the same bringeth forth much fruit, for without me you can do nothing. Number 6, if a man abide in me, he is cast forth as a branch, and is withered, and men gather them and cast them into the fire, and they are burned. Number 7, if you abide in me, and my words abide in you, you shall ask what you will, and it shall be done unto you. Hallelujah. Lolote tukikaa ndani ya Yesu, tukijishikanisha na huu mzabibu, lolote tutaomba, tutafanya nini? Tutapata. Hallelujah. Bwana asifiwe. Tumesoma vizuri na hii maandiko, najua watu wengi wanajua sana. Hata kuna wimbo tunaweza imba tuseme Jesu mũthabibũ na ithuĩ twĩ honge, nake Ngai awa nĩwe mũrĩmĩri, o rũhonge ruothe rũtaciaraga nĩakarũthengia rume thĩinĩ wake, e thĩinĩ wakwa na niĩ thĩinĩ wake, hihi mũratawe arĩ thĩinĩ waku. Bwana asifiwe. Hii wimbo inaongelea juu ya this chapter ya kwamba Yesu ndiye mzabibu wa kweli. Ako ndani yangu na mimi niko ndani yake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Yesu akaongea na wanafunzi wake akawaambia kwamba he is the true vine, na sisi ama alikuwa anaongea na wanafunzi, nanyi ndio nini? Matawi. Bwana asifiwe. Na akasema ya kwamba kila tawi ambalo haliko ndani yangu hilo haliwezi zaa. Bwana asifiwe. Wapendwa, the time tulikubali ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana, that time Tulishikanishwa na yeye, we were grafted. Hallelujah. Tukashikanishwa na msabibu wa kweli. Lakini kama tumeshikanishwa na huu msabibu wa kweli, lazima mazao yetu yalingane na kuamini kwetu na kutubu kwetu. Bwana asifiwe. The time we are connected to that true vine, and the true vine is Jesus Christ, tutazaa matunda ambayo imelingana na huo mzabibu. Haleluya. Sasa wewe si wewe unaishi peke yako, uko na yule anaishi ndani yako. Haleluya. Na wewe kile unatoa, kama unasema ya kwamba Kristo ni Bwana, inastahili kuwa ni kitu ambacho kimetokana na Yesu. Sasa tuseme jambo lingine, Yesu ndiye anatawala, wewe ni Yesu mwingine hapa. Bwana asifiwe. Sababu tuko na mfano wa Kristo. Haleluya. So the time we abide in this vine, wakati tumejishikanisha na huu msabibu, kila tunastahili kuzaa, tutazaa matunda ambayo imetokana na Yesu Kristo. Yesu Kristo ana upendo. Kwa hivyo nami sitazaa hatred. Nitazaa nini? Upendo. Hata kwa wale hawapendeki, sababu already nimekunywa kutokana kwa mwenye upendo, kutokana the true vine, nimekunywa huo upendo. So kama my sister hata akinikosea, nitafanya nini? Nitaendelea kumpenda. Siwezi weka chuki ndani yangu, sababu already Christ has dominated my life. Hallelujah. Kwani saa ingine tunachukiana? Kwani saa ingine tunasengenya? Yesu Kristo hasengenyangi. Bwana asifiwe. So nami kama branch lazima nikubali kukaa hapo katika huo mzabibu ili niweze kutoa matunda ambao itafurahisha aliyeniita. Bwana asifiwe. Kwa hivyo na hakuna branch, hakuna matawi inaweza kaa ikiwa peke yake. Hata tukiangalia kwa miti, tawi lile limezaa maembe, tukisema mti wa maembe, tawi hiyo branch ikizaa tunda haikai peke yake, lazima iwe imeshikanishwa na nini? Na mti wa nini? Wa maembe. Bwana asifiwe. Na wewe umeshikanishwa na Yesu Kristo. My sister, sababu umeshikanishwa na Yesu Kristo, lazima tabia zetu zioneshane tuko na Mungu ndani yetu. Haleluya. Kutembea kwetu, kuongea kwetu, yani mambo yetu, kila jambo tunafanya katika biashara zetu, kule tumeajiriwa, lazima tabia zetu sioneshane ya kwamba sisi ni watu wa kipekee. Haleluya. Sababu tumeshikanishwa na the true vine. Bwana asifiwe. So hebu to desire, wapendwa, kushikanishwa na huu msabibu wa kweli, ni kwa sababu kile tutazaa ni matunda ambayo itadumu. Haleluya. Ukienda kwa watu wako chini, sababu wewe uko na tunda, Mungu ameweka urejesho ndani yako, utaenda huko utawaambukiza nini? Kurejesha. Sasa watu ambao walikuwa wametagana, unaenda una reconcile, sababu kuna tunda ya reconciliation. Haleluya. Si tu desire Mungu kabisa wapendwa, si tu desire kukaa hapo kwa msabibu wa kweli na ndiye Yesu Kristo. Bwana asifiwe. So katika kuzaa matunda ni italingana na vile umekaa ndani ya Yesu. Matunda yako itaonekana kulingana na vile umekaa ndani ya Yesu. Si miaka. Sababu naweza sema niliokoka 1923, kuna watu wanatushuhudia hivyo. Lakini kama niliokoka hiyo miaka ya zamani, matunda yangu inaonekana aje? Bwana asifiwe. Kuna mwingine anaweza okoka, tuseme aliokoka Sunday kwa ibada, mtumishi wa Mungu akahubiri, akasikia neno la Bwana, akasikia anahukumika ndani yake, akakiri ya kwamba Yesu ni Bwana, akaendelea kudig out, akaendelea kutafuta Bwana sababu amemjua. Unajua sasa ukitafuta Bwana, ukijiachilia kwa Bwana, lazima naye akukaribie. So yule aliokoka Sunday anaweza kuonyeshana matunda kwa haraka kuliko mimi niliokoka miaka ya kitambo. Hebu jiulize, kama mwaka huu Mungu amenipatia, ni matunda gani nimezaa? Haleluya. Nimezaa matunda gani? Ni nini naweza simamisha niseme Bwana, hakika this is the fruit ile ambayo nimezaa mwaka huu wa 2021. Haleluya. Najua Mungu ataendelea kutubariki ili tuweze kubear fruits for God's kingdom. Let us abide in Christ. Yeyote atazalia Yesu matunda, lazima ukubali kukaa Katika umeshikanishwa na nini? Na msabibu. Bwana asifiwe. Hebu kubali kushikanishwa na huu msabibu, my sister, my brother. To abide, unaweza sema abiding ni nini? Kuabide ni kuwa something that is permanent, kitu ambacho huwezi ondoa hapo. Kama hii nyumba, hata ukija useme tuanze kushukua, hatuwezi, si ndio? Huwezi sukuma hii nyumba, lakini hii si permanent. Bwana asifiwe. Hebu uhusiano wako na Yesu uwe nini? Permanent. Na ukiwa permanent, hata mambo ikija haitakuondoa pale. Bwana asifiwe. Hata challenges zikija hazitakutoa pale. Kwa nini? Because of already you have decided to abide in him. Hallelujah. Kuabide unaweza sema hivi, it is continued fellowship with the Lord. Continued fellowship with the Lord. Ushirika wa kuendelea na Yesu kwako na kwa Mungu Baba. Unaweza sema ingine, to abide ni kukaa, dwelling in his presence, in his fellowship and being submissive to his will. Kuabide unaweza sema hivi, dwelling in his place, in his fellowship and being submissive to his will. So lazima tukae katika ushirika wetu na Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho. Bwana asifiwe. Na tuwe submissive to his will. Hallelujah. Tunyenyekee chini ya mapenzi yake. Ukikaa katika ujishikanishe na Yesu ama ukae katika ushirika wa Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho, hautajiongoza. Bwana asifiwe. Hautaenda kutenda matendo mabaya, ni kwa sababu you are not of your own. Hallelujah. There is somebody who is directing your life. Huwezi fanya jambo ambalo ni kinyume na yule umejishikanisha na yeye. Hallelujah. Ni kwa sababu gani? Sababu ako ndani yako na wewe uko ndani yake. So ukitenda jambo hata usikie kama umetoka katika line yake, lazima atakwambia. Haleluya. Lazima utasikia himizo ndani yako kama mumeshikamana vizuri na yeye. Bwana asifiwe. So let's desire to dwell in his fellowship. Tutamani kukaa katika ushirika wa Bwana, tutamani kukaa katika ushirika wa Yesu, tutamani kukaa katika ushirika wa Roho Mtakatifu. To abide, unaweza sema hivi, being loyal to Jesus. Hallelujah. Lazima uonyeshane loyalty kwa Yesu, sababu uko ndani yake na yeye ako ndani yako. Kama vile wale wameajiriwa, uko chini ya mamlaka. Kwa hivyo pale umeajiriwa, huwezi fanya mambo kinyume na yule amekuajiri. Bwana asifiwe. Lazima utii mahali hapo. Hata sisi wale tumeokoka wa Kristo, lazima tuwe loyal to the one who called us. Hallelujah. Yule alituita, hebu tuonyeshane loyalty kwake. Jambo lingine unaweza sema kuabide ni ku get in touch with Jesus. Hallelujah. Let's desire to get in touch with Jesus. Tushikamane kabisa na huyu Yesu. Tukishikamana na yeye, wapendwa, hata janga lije, hata jaa nje, hata mafuriko yaje, lazima tutakuwa preserved. Hallelujah. Sababu we are not of our own. Bwana asifiwe. So kuna mambo nataka tuongelelee ili tuweze kubuild our fellowship. Hiyo fellowship, kudeepen our fellowship with Jesus Christ. Kuna mambo, kuna steps nataka tuangalie. Ni nini hiyo inaweza tufanya ushirika wetu na Yesu ukue kabisa? Jambo la kwanza, it is spending time in God's word. Hallelujah. Hii ni mambo tunasomanga kila wakati. Spending time in God's word. Ebu my sister, my brother, desire to spend time kwa kusoma neno la Bwana, kumeditate upon this word. Si Joshua aliambiwa kitabu hiki, meditate upon it day and night. Hallelujah. Nasi kama wapendwa wa kanisa la Yesu, let us meditate upon the word of God. Let's spend time reading the word. Spend time meditating upon this word. Unaweza pata time. We are very busy. Najua tuko busy sana. So even time ya kusoma maandiko inakuanga limited, but we must, hebu tukubali ku create our time ya kusoma maandiko. Ni kwa sababu gani? When we spend time reading the word of God, wakati janga litakuja, utatumia hilo neno ku attack your enemy. Bwana asifiwe. Yesu Kristo in the book of Matthew, wakati alitoka kwa mlimani, alikutana na nani?
Hakukutana na malaika, alikutana na adui shetani. Bwana asifiwe. Na wakati alikutana na shetani, alipomjaribu, Jesus alianza, "It is written." Alikuwa na neno la Mungu ndani yake. Kwa hivyo nasi let us desire to hide the word of God in our lives, in our heart. Hallelujah. Kama vile in the book of Colossians chapter 3 number 16 nasema ya kwamba let the word of God dwell in you richly. Hallelujah. Hebu neno la Bwana likae ndani mwenu, lijae ndani mwenu. Hebu hili neno tuliweke ndani mwetu, na tutaliweka aje? Si wakati wa lunch watu, si wakati tu wa ibada, si wakati wa home cells. Hata wakati wangu peke yangu nitapata nafasi ya kuspend time reading the word of God. I meditate upon it. Neno la Mungu limeniambia kwamba ati hakuna silaha itatumwa juu yangu itafaulu. Kwa hivyo silaha ikija, I'll start by that word. Hallelujah. Nikisimama na hilo neno, naye Mungu wetu ni mwaminifu, sababu anasema ya kwamba hakuna neno lake linakuja bure, linarudi vile lilikuja. Hallelujah. So let's desire, kanisa la Yesu, let us desire to spend time reading the word of God. In the book of Psalms 33 number 11b, God reveals his thought to generation. Bwana asifiwe. Mungu anafunua mawazo yake kwa kizazi. Hallelujah. Mambo ile iko moyoni mwa Bwana huwezi ijua ila tu kupitia kusoma neno lake. Haleluya. Mungu atakufunulia mambo mengi kupitia nini? Kusoma neno. Kwa hivyo hebu wapendwa, to desire. Kama tuna spend time kwa WhatsApp, kwa FB, tunaangalia nani alituandikia message. Si hata time ya kusoma neno tunaweza create. Hallelujah. We create time to read the word of God such that hata your friend akija kazini mwako pale unakaa, ukitoa ushuhuda wako unaweza toa ushuhuda, mwambie in the morning nilisoma kitabu hiki. Hallelujah. Let us desire to read the word of God daily. Hallelujah. Tusome neno wa Mungu kila wakati. Mwathani twagocwo muno. Desire, desire, let's desire to read the word of God. We will be able to have sweet communication with him. Na hakuna njia ingine ya kumjua. Hallelujah. Tutakuwa na good communication with our Father. Kupitia nini? Kusoma neno la Bwana. Na wakati umesoma neno la Bwana, imagine mawazo yako itakuwa ikiconcentrate na hilo neno. Unasikia hata kama ulikuwa chini, lakini umesoma neno limekuencourage. Sasa mawazo yako itakuwa imejaa neno la Bwana. Haleluya. Na neno la Bwana liko na nguvu. Haleluya. The word of God is powerful. So tukiliamini vile limesema, lazima litatimiza vile limesema. Haleluya. So wapendwa, si to desire could spend time reading the word of God. Haleluya. Tutamani ku spend time reading the word of God, na tukifanya hivyo tutaona mkono wa Bwana katika maisha yetu. Bwana asifiwe. This word will be an eye opener. Wakati utasoma hili neno litakufungua macho. Haleluya. Kuna mambo ingine pengine sijui, lakini nikisoma hili neno litanifungua macho. Hili neno litakuwa a weapon. Haleluya. Litakuwa a weapon, ndilo nitatumia kuattack my enemy. Na enemy ni shetani, si watu. You'll attack the enemy kupitia the word of God. Haleluya. Tutamshinda adui kupitia hili neno la Mungu. Na out of our bellies, tukidesire could spend time in the presence of reading the word of God, katika tumboni mwako, yani out of your belly kutatoka rivers of living water. Haleluya. Sababu hakuna mambo mengi iko ndani yako, wewe umejijaza na neno la Mungu. Haleluya. Si tu desire wapendwa, hata tukiingia mwaka unakuja, tuambie Bwana, we need more of your word. Hallelujah. We need more of your word. Neno ambalo litatucarry through huo mwaka. Hallelujah. Si tumepatiwa, I thank God tumepatiwa mandate ya this year, niliona. Hallelujah. It's the ya mwaka unakuja, the year of great cash. Hallelujah. So, hebu tutamani hili neno ili tuweze kujua nini hiyo Bwana ametuwekea. Sababu every year kuna kuanga na unabii umetolewa. This was the year of mounting up. Na unaweza shuhudia kwamba kuna mahali ume mount. Na kama huja mount usijali, mounting inaendelea. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ili katika hali ya kumount, na sababu hatujafika mwisho wa mwaka wa 2021, ebu desire kusoma neno la Bwana.
Na si kusoma tu, sababu hii si novel. Ni usome na then upate time ya kumeditate. Nimeambiwa ya kwamba maandiko imeniambia kwamba Jesus is the true vine na mimi ni tawi. So kulingana na vile maandiko inaniambia, tawi linastahili kuzaa matunda. So nijiangalie katika maisha yangu, ni matunda gani ninazaa. Niko na hatred, niko na jealousy. Hiyo yote kama niko nayo, nimwambie Bwana, nimejiachilia kwako, unifanye nini? Uniprune. Haleluya. Ni kwa sababu lile tawi linazaa, anafanya nini? Analiprune. Na pruning inaweza kuwa mtumishi wa Bwana amesimama, amenena neno, unasema pastor ni mimi amenikata. Hakukati, ni neno limekupata, umefanya nini? Noashehwo, umepruniwa. Haleluya. Unajua tumezoea kusema huyo mchungaji leo amehubiri yangu. Tamaka pastor huje giakwa umuthi. Lazima kuna mtu amemwambia. Hakuambiwa, ni Mungu anakuprune. So vumilia upruniwe. Haleluya. Vumilia my sister, my brother. Ni kwa sababu ukipruniwa utazaa matunda mazuri na matunda mengi. Haleluya. Si hata wale wako na shamba wanaenda wana prune. Tuseme mti wa kahawa una prune zile ambazo si nzuri. Halafu mtu huyo ukienda siku nyingine utakuta umezaa zaidi. Hata sisi tukikubali Baba atutengeneze, aturekebishe kupitia watumishi wake, aturekebishe kupitia neno lake, hebu tuvumilie. Reke itumirie gucehwo ni Mwathani. Na tukivumilia sababu tumedesire ku abide in the true vine, lazima tutazaa matunda mengi. Haleluya. No tuguciara matunda maingĩ, tutazaa matunda mengi. Bwana asifiwe. Na through that lazima Mungu wetu atatukuzwa. Bwana asifiwe. So it is my desire, the Church of God today, that tutamani could spend time reading the Word of God, to spend time to build our relationship with Jesus by reading the Word of God. Na tukifanya hivyo tutaona mazao. Hallelujah.